I'm sorry to say, pastor anaenda mahali kwa watu watatu anasema hakuna mtu kule. Bwana asifiwe. Ati wamenituma mahali hakuna mtu na akumbuki yeye ni mtu. Bwana asifiwe. Yeye ndio mtu wa kwanza. Sasa nataka mtu gani na yeye ndio mtu? Nakumbuka wakati mwingine Bishop alikuwa anatufundisha. Ukienda kama hakuna mtu na wewe sasa ndio mtu. Kengele iko kwa hiyo kanisa. Ngoma hii. Una mdomo, una sauti, unaweza imba. Anza kupasua. Imba. Hata ukiraundi kwa compound. Ukiimba ukishukuru Bwana Yesu, utapata yule ambaye umemvuruta na sauti yako. Basi akikuja mnaenda kwa kanisa, mnapiga magoti, mnaomba. Mwingine atapiga ngoma, mwingine atapiga kengele, alafu mwingine atakuwa mhubiri. Na ataelekeza yule ambaye ameungana na yeye kwa neno la Mungu, kumuhimiza na kumwambia tupate hapa. Hii ndio njia ya kwenda mbinguni. Sisi wote tutaenda. Hakuna yule ambaye atabaki ulimwenguni akijisifu, mimi nitabaki. Lakini Mungu anajua yule ambaye atabaki. Tulikuwa tunaimba na shosho yangu mwingine, imbo ibukwe, imbo ibukwe, kubantu muliro kuliro kwizanga. Bwana asifiwe. Kule walikuwa nasema imbo, nilikuwa nafikiri ni nyingine. Na sikujua yuko Kenya. Sasa wakati alikuwa anaimba yeye, namwambia na imbo ni wapi? Nikiwa mdogo. Namuuliza shosho, imbo ni wapi? Anasema hujui? Kama Wajaluo wako pale, Waluhya wako pale, huko ni mahali jua inatokea, na huko ni mahali jua inatua, na huko ni mahali watu wanaelekea wakitoka huko wakielekea huko. Iko dhambi. Iko dhambi kubwa. Sasa ni mioyo yenu kuileta, kuitafakari ndani na kuambia Mungu tusaidie hiyo tabu ambayo tunaenda kuangukia isitupate. Na ndio maana mnaona tu na hizi zinakuja zinapita. Shida zinakuja zinapita. Ugonjwa inakuja inapita. Ikikupata mdhaifu unaenda. Ikikupata uko strong unapita. Bwana asifiwe. Kwa hivyo muangalie msio wadhaifu. Ndani ya mioyo yenu msio wadhaifu. Ndani ya mioyo yenu jilindeni kwa njia ambayo inafaa, na Mungu naye awalinde mvuke hii daraja. Na tunaenda kuvuka hii daraja safi kabisa. Na kuna wenzetu watakuja, mtawafukuza. Kama askofu anasema sawa, na mimi ni nani? Bwana asifiwe. Mimi nitakuwa naye. Kwa hivyo, lakini utembee naye ukiwa mwangalifu. Biblia inasema tembea na mwadui wako ukiwa mwangalifu. Yes, anaweza kuwa adui yako, na anaweza kuwa rafiki yako, na anaweza kuwa dada yako, anaweza kuwa ndugu yako. Utamfanyaje? Si utembee naye ukiwa mwangalifu. Na Mungu atazidi kuwalinda, Mungu atawabariki. Nyinyi hapa Nairobi najua mnaanga roho moja, mnaanga roho mbili. Kazi ambayo mlifanya, mlifanya na roho moja. Iwe imefanya, iwe haijafanya, lakini amini kwa hiyo yote iko kwa mbele ya Mwenyezi Mungu, na Mungu ndiyo mtatuaji. Kazi yote mimi naona ni sawa. Kazi ya Mungu ni sawa. Sisi ndio wapotofu. Sisi ndio wapotevu. Sisi ndio watenda dhambi. Sisi ndio wa kusema hosa ya Yesu. Na hiyo yote iko mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni asante, KAYOLE ni asante kwa kuona watoto wangu. Ninawahimiza kuambia mkuje Christmas. Mtuletee hata kwaya moja tu. Kwaya moja tu. Kwa sababu wengine wamekuwa wazembe, hawataki kuimba. Tulikuwa na wazee kwetu huko, wanatembea miguu imeenda hivi. Bishop akiwafundisha. Kama hivi mzee anakuambia do ti la so fa mi re do o ti la. Akimwambia nimekwambia fanya do ti la so fa mi re do. Bwana asifiwe.